Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, penye mafanikio changamoto hazikosekani, lakini ni lazima nikiri kwamba changamoto zimekuwa zikipungua siku hadi siku. Hivyo basi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto bado zipo. Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuhusu uhaba wa watumishi, wakiwemo waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wa kada nyingine katika mahakama. Aidha, amegusia kuhusu maslahi ya watumishi, upungufu wa fedha za matumizi ya kawaida na bajeti ya maendeleo. Natambua wadau wengine pia kama vile Ofisi ya Mwanasheria Mkuu, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Wakili wa Serikali, Jeshi la Polisi, Magereza, TAKUKURU na wenyewe wanakabiliwa na changamoto kama hizo. Uhaba wa watumishi, rasilimali fedha, miundombinu, vitendea kazi na kadhalika. Napenda nitumie fursa hii kuelezea kuwa serikali inazitambua changamoto hizo. Kadiri uwezo wa serikali utakavyokuwa ukiongezeka, tutaendelea kuzishughulikia. Na hili ni lazima niliseme ukweli, kwa sababu huwezi ukajenga mahakama, huwezi ukaajiri watu 330 na kitu, huwezi ukafanya hivi na wakati huo huo mshahara unapandisha. Lakini nasema kwa dhati, mshahara wa watumishi wote, si wa mahakama tu, hautoshi. Hata mimi haunitoshi. Huo ndio ukweli. Lakini tujenge nchi yetu, na bahati nzuri mada ya leo ni kujenga uchumi kwa kukaribisha wawekezaji wengi. Itatusaidia kupata fedha nyingi ambazo tunaweza sasa tukazigawanya katika shughuli mbalimbali. Na hili ndugu zangu, lazima niwaeleze ukweli, changamoto ni lazima ziwepo. Unapojenga reli kwa mfano, ambapo gharama zake ni trilioni 7.2, ili baadaye ile reli izalishe fedha zaidi, maana yake tunafanya investment. Unapojenga mradi mkubwa kama Nyerere Dam ambapo kosti yake ni trilioni 6.5, ili tuje tupate umeme mwingi zaidi, zaidi ya megawatts 2115, maana yake kwa sasa tunafanya investment ili baadaye tuje tuvune. Tunapotengeneza barabara nyingi ili tufacilitate hata mobile court ziwe zinaenda zisikwame kwenye matope njiani, halafu unashindwa kumpata unayetaka kumhukumu. Tunajenga mazingira hayo hayo ya kuboresha. Tunapoamua hata kununua ndege, tunapoamua kufufua hata reli kwenda mpaka Moshi iliyokuwa imekwama kwa miaka 20 na kitu, tunajaribu kuweka input za kujenga uchumi. Tunajaribu kufungua mishipa iliyokuwa imesimama ya kujenga uchumi ili Watanzania wapate mishahara mizuri. Tunapoboresha elimu kwa kutoa bilioni 23.865 kila mwezi ili watoto wetu wapate elimu bure, wakiwemo watoto wa majaji, wa mahakimu, wa wanasiasa, na idadi ya wanafunzi wanaoingia shuleni kuongezeka kutoka milioni 1 mpaka milioni 2 wanaingia darasa la kwanza. Lengo tunajenga msingi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, inawezekana sasa mkajihesabu kama mnapoteza, lakini mnajenga misingi ya maendeleo ya nchi hii. Tuna sacrifice kwa ajili ya nchi hii kuleta maendeleo ya kweli ili baadaye watu wengine wafaidike zaidi. Swala la masilahi ni muhimu, na ndiyo maana kama nilivyosema, serikali inalifanyia kazi, lakini hili pia linaendana na uwezo wetu. Ndugu zangu, mbali na changamoto hizo, matatizo mengine ikiwemo ucheleweshaji wa kesi, ukosefu wa maadili kwa baadhi ya watumishi bado yangalipo. Mathalani, magereza yetu hivi sasa yanahudumia watu wapatao 32,208.
Ambapo wafungwa ni 13,455, mahabusu ni 17,632. Hii inadhihirisha kuwa tatizo la ucheleweshaji kesi bado lipo, na hili Mheshimiwa Jaji Mkuu amelisema, na hili linawahusu zaidi wapelelezaji. Mwakilishi wa IGP yuko hapa na vyombo vingine vya TAKUKURU viko hapa, viharakishe swala la upelelezaji, linawanyima haki watu. Kama wafungwa ni 13 mpaka leo na 400 na kitu, lakini wa mahabusu wako 17,632, bado katika eneo hili halijafanyika kazi nzuri. Na hili sio swala la mahakama, kwa sababu ninyi majaji, mahakimu mnasubiri kuletewa. Kila siku wakienda wanasema upelelezi unaendelea. Ameshapeleleza kila siku, ameshamshika na meno ya tembo, huku anazungumza upelelezi unaendelea. Hapo kwa kweli bado kuna changamoto kubwa katika upande wa wahusika wanaopeleleza. Ninaomba wapelelezaji na wasimamizi wa sheria katika ofisi ya mwanasheria mkuu na wahusika wote, hili mlifanyie kazi. Watu wanateseka. Mimi nimeshuhudia, ukienda kwenye magereza yetu watu wanalia, na wengine ni kesi za kusingiziwa. Wapo watu wamewekwa mle ndani kwa sababu ya matajiri, kwamba nakukomesha utaenda kwanza mahabusu. Ninashukuru DPP ameanza kuchukua hatua za kuzungukia magereza yetu, na ndiyo ambayo yamesaidia mpaka watu waliokuwa wamewekwa kule zaidi ya 1,422 kuachiwa mpaka sasa, na hajatembelea mikoa yote. Na kupongeza DPP na kupongeza wizara, endeleeni kufanya hivyo. Lakini niwaombe ndugu zangu wapelelezi, ninyi ndiyo mtabaki yale yaliyozungumzwa na Shehe wa Dar es Salaam kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia kule. Na wala msiwasingizie mahakimu wala msiwasingizie majaji, kwa sababu hamuwapelekei. Na saa nyingine hata kupelekwa mahakamani lazima uhonge ili kesi yako ikasomwe. Mnawapa shida mahakimu, mnawapa shida majaji, lakini mnawapa shida roho za watu zinazopata shida zikiwepo kule. Nawaambia ukweli, mtakwenda kuyalipa. Badilikeni. Na niwaombe viongozi wa dini, kaliombeeni sana swala hili, ili hao wanaochelewesha kwa makusudi wakapate laana, ili Mungu akaanze kuwaadhibu wao kabla ya wale waliowaweka mahakamani, waliowaweka mahabusu kuadhibiwa. Hiki ndicho eneo pekee ambalo bado lina changamoto sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu na ndugu viongozi wenzangu, hili ni vizuri nalo tukalifanyia kazi. Bado lipo Mheshimiwa Jaji Mkuu ameeleza kuwa sasa kuna jumla ya mashauri 20 yenye kubishaniwa kodi kiasi cha dola za Marekani milioni 247, lakini nafahamu pia kuna zaidi ya trilioni 21.5 ambayo yamedumu kwa zaidi ya miaka 20 kwa taarifa nilizonazo mimi. Na wafanyabiashara wana kitu wanaita kupaki. Anapokuwa hataki kulipa kodi kule, anaenda anafungua kesi, halafu anaenda kuipaki, na yeye anaendelea kufanya biashara. Hili eneo nalo tuliangalie vizuri.
Zaidi ya hapo, kuna matatizo ya kukosekana kwa maadili, ikiwemo kuendeleza vitendo vya rushwa, kubambikiza kesi kama nilivyosema kwa baadhi ya watu wenye dhamana ya kusimamia.